Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kutana hapa katika tamasha la saba la Kizimkazi. Ndugu zangu, tamasha hili la Kizimkazi la Wanakusini na leo limepata sifa mpya la Watanzania. Madhumuni yake makubwa ni kujitathmini na kujipanga kimikakati kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Kusini. Na kila mwaka tumekuwa tukifanya maboresho kuhusiana na tamasha hili, na leo kama mnavyoona sherehe zimefana sana. Na kwa kweli sherehe hizi zimekwenda kwa wiki nzima. Kwa hiyo nawashukuru wote. Tamasha la mwaka huu limebeba kauli mbiu inayosema tuwalinde kimaadili watoto wetu kwa maslahi ya taifa. Hii ni kauli mbiu muafaka kabisa, kwani tusipowalinda watoto wetu taifa litakosa uendelevu. Na tukitaka kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu, hatuna budi kuhakikisha tamaduni na mila hizo zinarithishwa kwa watoto wetu. Na muhimu zaidi, tunatakiwa kuhakikisha watoto wetu wanafundishwa na kukua katika maadili mema ili tuwe na taifa lenye nidhamu na uwajibikaji. Kwa maneno mengine, msingi wa taifa lolote unaanza kwa watoto. Katika kufanya hivyo, ndani ya tamasha hili tumezingatia mambo kadhaa ambayo tunaona ni vyema yakarithishwa kwa watoto wetu. La kwanza ni lugha yetu ya Kiswahili. Ni vyema tukarithisha kwa watoto wetu, na ndani ya tamasha hili kuna shughuli kadhaa zilifanyika kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na lugha njema. Lakini la pili, kwenye tamasha hili huwa kuna siku ya vyakula vya kusini vya huku tuliko, na hii ni kuonesha watoto wetu, kwa sababu baadhi ya vyakula hivyo vimeanza kutoweka. Leo ukipika makopa ndani ya nyumba, wajukuu hawajui ni makopa, wanasema ni mhogo mbovu. Mama leo kumepikwa, bibi leo kumepikwa mhogo mbovu, lakini kumbe ni chakula mahsusi kwa huku kwetu kusini, pamoja na vyakula vingine na vingine na vingine. Lakini jengine tunalotaka kuwarithisha watoto ni kazi zetu za kiuchumi za wilaya ya Kusini. Na tamasha hili katika maonyesho tunaonesha shughuli kadhaa zinazofanyika ndani ya mkoa wa Kusini, na tunataka watoto wetu wadhirithi. Lakini katika hilo kuna tamaduni za ngoma na tamaduni nyingine ambazo mmeziona watoto wetu wanaweza wakarithi.